Anayetuharibia shughuli.
Unaifungua unifungue? Ngoja tufungue kidogo.
Simba! Simba! Ndugu zangu wana Simba wa eneo hili la Karume kupitia Karume Unstoppable, karibuni sana. Leo Jumatano ya tarehe 27 tunafanya rasmi uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 2 ya mwezi wa 3 siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na kama ilivyo kawaida yetu, kabla ya kufika siku ya mchezo lazima tufanye hamasa kubwa kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba, kutengeneza mzuka na vibe kwa wanasimba, ili tukielekea siku ya mchezo tuwe tumewaka kweli kweli. Kwa hiyo tumepita hapa tawi la Karume Unstoppable kwa ajili ya kukusanyikana, na ifikapo saa 3 kamili juu ya alama, chombo inang'oka inakwenda Keko maduka mawili. Hapo ndipo ambapo shughuli yetu pevu na kubwa inakwenda kufanyika hii leo. Lakini hapa Karume tumeamua kuungana na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo asubuhi vina programu ya kusoma magazeti. Tukasema kwa pamoja tukasome magazeti Karume. Wakati huo tukisubiri muda wa saa 3 tuianze safari yetu ya kuelekea Keko maduka mawili. Safari yetu ni saa 3 kamili asubuhi. Kwa wenye uwezo wa kutembea kwa mguu watatembea kwa mguu na Kigoma, lakini kutakuwa kuna magari ya kutosha kutoka hapa mpaka Keko maduka mawili. Safari itaanzia hapa mdogo mdogo Mataa cha Ng'ombe, mdogo mdogo VETA, Keko Furniture, tukifika National pale DDC Keko tunashuka pale, tunaanza kutembea kwa mguu mpaka maduka mawili kwa maandamano mpaka eneo ambalo tumedhamiria kuweka kituo chetu hapo. Na tukifika hapo Keko maduka mawili, shughuli zote za hamasa zinakwenda kufanyika hapo. Kwa yote ambaye anahitaji kwenda uwanjani, tiketi zinapatikana hapa, shilingi 5,000, shilingi 10,000, 20 na 30,000. Na tunataka watu wote wa Karume siku ya tarehe 2 waje Benjamin Mkapa. Asubuhi unaamka zako, unakuja unapambana hapa kwenye shughuli zako za kila siku, unajipatia riziki zako. Ikifika majira ya saa 11, saa 12, mdogo mdogo unajongea zako Benjamin Mkapa, unakuja kuipeleka Simba yako robo fainali. Kwa hiyo mwanakarume yeyote ahakikisha kwamba na yeye anakuwa sehemu ya historia ya wanasimba ambao wameipeleka Simba yao robo fainali. Sisi tunaamini robo fainali tutapelekwa na wanasimba, na wanasimba ndio nyie. Mmeshatupeleka robo fainali 4, hii ni robo fainali ya 5. Ninyi ndio ambao mtatufikisha huko. Kwa hiyo kila mmoja asidharau nguvu yake, asichukulie poa nguvu yake. Tiketi yake ya shilingi 5,000 atakayonunua, hiyo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Nguvu yenu wana Simba, sapoti yenu wana Simba ndiyo ambayo inatupa kiburi kuamini ya kwamba mnyama anakwenda robo finali siku hiyo. Itakuwa haina maana yeyote wewe mwana Simba na uko hapa Karume, upo Kariakoo, upo Ilala, upo Kigogo, upo Magomeni, eti unashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Gari moja tu, boda boda buku mbili, na kama ngoma ngumu sana hata wa mguu unafika. Yaani utaipendaje Simba?
Bila kuifuata ilipo,
Hebu faida tupe kwanza hilo. Utaipendaje Simba?
bila kuifuata ilipo.
Wenda Simba bila kuipata ilipo. Wenda Simba bila kuipata ilipo. We mimi na Simba mwana
Naye lazima tukumbuke hiyo, tuna kisasi naye, na tunasema kisasi ni haki, na hii ni vita ya kisasi. Twende tukalipize kisasi, nyama aende robo fainali. Asanteni sana.
Waje waje, tunataka aje. Haya nasema Tanzania, naondoka bila kuaga wanga Tanzania. Haya nasema Tanzania, haya o Tanzania. Haya Simba ndo mbele robo fainali. Simba ndo mbele robo fainali. Haya nasema ndo mbele, mama ndo mbele, jamani ndo mbele, haya o ndo mbele. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ehe, tuendelee na tunayo.